Mtuhumiwa Omari Matonya ambaye kwa sasa ametoweka kusikojulikana anadaiwa kufanya unyama huo kwa kumchinja mkewe Moshi Daudi na mtoto wake Mohamed Omar mwenye umri wa mwaka mmoja, tukio ambalo linahusishwa na wivu wa kimapenzi. Kamanda wa polisi mkoa wa Tabora SACP Wilbrod Mutafungwa ameviita vyombo vya habari na kuzungumzia mkasa huo.
Marehemu alikuwa akituhumiwa kuwa na mahusiano na shemeji yake ambaye pia naye kwa sababu za kiupelelezi jina lake ninalihifadhi. Kwa hiyo tunaendelea kuwatafuta. Niwaombe wananchi wa kijiji hicho pamoja na vijiji jirani tuendeleze misako. Huyu mtu wivu wake wa mapenzi umempelekea kufanya ukatili mkubwa.
Aidha, katika hatua nyingine, jeshi la polisi mkoani Tabora linawashikilia watu wawili kwa tuhuma za kuwakuta na viungo vya mwili vinavyodaiwa kuwa ni vya binadamu.
Na walikuwa katika harakati za kuviuza kwa mganga wa kienyeji. Ndipo askari wetu waliweza kuweka mtego na kufanikiwa kuwatia mbaroni watuhumiwa hao wawili na viungo hivyo ambavyo vilikuwa vimefungwa kwenye kipande cha kanga na kuwekwa kwenye mfuko wa sandarusi.
Kuhusu wimbi la ujambazi wa kutumia silaha, polisi mkoani Tabora wamemuua kwa kumpiga risasi mtu mmoja anayedaiwa kuwa ni jambazi anayefahamika kwa jina la Matias Rubinza, mkazi wa kijiji cha Ibushi wilayani Uyui.
Mwili wake umehifadhiwa katika hospitali ya Kitete. Ninawaomba ndugu zake au watu ambao wanamfahamu, kwa sababu nimemtaja jina, wakajitokeze bila woga, wafike hospitali ya Kitete ili mwili wake uweze kutambuliwa, kwa sababu mpaka sasa hakuna mtu ambaye amejitokeza. Tunajua huyo ni binadamu na ana ndugu, waje tu wasiogope. Kama watakuwa na la kuhojiwa tutawahoji.
Aidha, msako mkali unaofanywa na jeshi la polisi mkoani Tabora umefanikiwa kuwakamata watu zaidi ya 12 wakijihusisha na matukio ya uhalifu wakitumia silaha, ambao wanaongozwa na kijana mmoja aliyejipachika jina la jeshi la mtu mmoja. Juma Kapipi, Azam News.